Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Kuzimu, nyumbani pa wenye dhambi. Haya ni maono ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Agyiarko, ambaye Bwana amemtumia na kumtokea mara nyingi zaidi kumwonyesha kuzimu pamoja na duniani. Hii ni Promover TV. Mimi ninayekuletea maono haya ni msimuliaji wako Eric Audax. Usikose kutufuatilia katika chaneli yetu pendwa ya Promover TV iliyoko YouTube. Pia usikose kufuatilia mitandao yetu mbalimbali ya Promover TV. Tunafahamika kwa jina hilo hilo la Promover TV. Na hii ni sehemu ya kwanza ya maono haya. Ilipofika tarehe 24 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2011 mchana, nilipokuwa natoka shuleni, nilijiona nimechukuliwa na Bwana na kupelekwa kuzimu. Na hii si mara ya kwanza kwenda, ila kwa siku hii niliona mambo mengi. Ila kwa haya binadamu waliopo duniani wataonywa. Ni ombi langu kwa wewe unayenisikiliza, kwa wote mnaosikiliza ushuhuda huu, mnichukulie kwa makini na uhakikishe unaepuka kuzimu kwa gharama yoyote ile. Mjiweke tayari kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana alinionyesha wachungaji wanne kuzimu ambao walikuwa hawatoi fungu la kumi hapa duniani. Mmoja aliitwa Albert na mwingine alikuwa Danieli, mchungaji wa kanisa la Yesu Christ Church. Na katika kanisa lake walikuwa hawaamini katika kutoa fungu la kumi. Mchungaji Danieli aliniambia kuwa aliwaambia kanisa lake kuwa wasilipe fungu la kumi, kwani sio lazima sana. Kwa makosa mawili, la kwanza kwa kutokutoa fungu la kumi yeye mwenyewe, na la pili kuwazuia wengine kutoa fungu la kumi.
Mchungaji Albert yeye kanisa lake lilikuwa likiamini katika kutoa fungu la kumi, lakini yeye aliwaachia waumini tu peke yake ndio wanaotakiwa kutoa fungu la kumi na wala sio yeye kama mchungaji. Alikuwa akitamani japo arudi duniani, aanze upya safari yake ya wokovu na atoe zaka kama inavyotakiwa. Wachungaji wengine wawili hawakuwa wakitoa zaka. Mmoja wao alijua na alidhani hatakiwi kutoa hata senti moja kama zaka, na alijua hivyo. Mwingine aliona safari yake ya huduma haieleweki na iendi vizuri, hivyo hakuhitaji kutoa fungu la kumi. Mpendwa, Biblia inatuagiza juu ya kutoa sehemu ya kumi kwa wachungaji wetu, kwani hata wao pia hutoa fungu la kumi pamoja na kuwasaidia wenye mahitaji. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 7 mstari wa 4 hadi wa 11 unatueleza kwa habari ya kutoa fungu la kumi. Biblia inasema, basi angalieni jinsi mtu huyu alivyo mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya kumi ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri ya kutwaa sehemu ya kumi ya watu wao, yani ndugu zao, na agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahim. Bali yeye ambaye uzao wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya kumi kwa Ibrahim, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedek alipokutana naye. Basi kama ukamilifu uliokuwapo ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedek, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Pia unaweza kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 8 na mstari wa 17. Nilipokuwa natembea kwenye hayo mashimo huko kuzimu, yalikuwa na watu wengi wakipata mateso. Pia niliwaona wanawake wengi ambao walikuwa wakitumia hirizi kwenye hayo mashimo wakiungua kwa moto. Wanawake wengi waliokuwa wakitumia hirizi kupata wanaume wa kuwaoa. Wengine walitumia lipstick za kiganga, wengine walitumia makeup za kiganga ili kuweza kutongoza wanaume. Kwenye shimo moja nilimuona mwanamke aliyeitwa Ama Gyamfua. Alikuwa akihudhuria katika kanisa la Kipentekoste, naye alipewa hirizi kutoka kwa mganga wa kienyeji ili amuendeshe mume wake kama mbwa. Hivyo hiyo ndio ilikuwa sababu alikuwa kuzimu akiungua moto kutokana na kutumia hirizi. Mwanamke mwingine niliyemuona aliitwa Mavis, ambaye yeye alikuwa na lipstick ya pinki midomoni mwake, na alipewa lipstick hiyo na mganga wa kienyeji. Kila alipokuwa akiitumia, wanaume wengi walimtamani na walitamani kulala naye ili kujipatia fedha kutoka kwa wanaume hao. Niliona mwanamke mdogo aliyeitwa Vivian, ambaye alionekana kama vile alikuwa na umri wa miaka 24, akiwa na nguo za aibu sana ambazo zilikuwa ni fupi mno. Alikuwa na kucha ndefu zilizobandikwa, amejidobeka lipstiki na skafu kichwani mwake. Yupo kuzimu.
Kwa sababu alikwenda kutafuta hirizi kutoka kwenye miungu. Hivyo alipokuwa akilala na mwanaume yeyote, alikuwa akichukua mbegu za mwanaume huyo na kuzipeleka kwa wachawi kwa shughuli zao za kiuchawi. Kutokana na vitendo vyake hivyo, wanaume watano walishafariki, na alikuwa akifanya hivyo ili aweze kupata fedha. Aliniambia alikuwa akivaa kiaibu sana alipokuwa duniani ili aweze kuwafanya wanaume wamtongoze. Alikuwa akiishi kwa Sheiman Accra nchini Ghana. Wakati nikistaajabu, nikaona upande mwingine niliyomuona mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa mchungaji hapa duniani, naye alikuwa Alice. Alikwenda kutafuta hirizi kwa ajili ya mume wake. Aliniambia kuwa alikuwa ni mchawi na alikwenda kutafuta dawa, yani hirizi. Aliweka na ile damu ya kutoka kwenye siku zake kwenye maji ya dafu, akachanganya na vitu vingine ili mumewe anywe. Muda huo huo mumewe ambaye ni mchungaji alipokunywa maji yale akawa kama mtoto wake, yani aliweza kumdhibiti na kumwendesha vyovyote atakavyo. Kiroho alimfungia mumewe kwenye chupa, na pia aliweza kuua baadhi ya washirika waliokuwa karibu na mumewe wakimuombea. Mara alipokufa tu, alitupwa moja kwa moja kuzimu, kwa vile vyote alivyovitenda hapa duniani, na huo ndio mshahara wake, na kuzimu ndipo makao yake. Pia Bwana alinionyesha mwanaume aitwaye Kwame, ambaye alikuwa mwanachama wa mambo ya kishetani. Alikuwa ana pete katika sehemu zake za siri, ambayo ilimfanya aweze kuwaingiza wanawake wengi katika chama hicho cha kishetani. Kwa hivyo, baada ya kulala na makahaba, waua kishirikina kwa kutumia sehemu za miili yao kama sadaka za kichawi kwa ajili ya watu wengine. Nikaonyeshwa mwanaume mrefu ambaye alikuwa na hirizi inayomwezesha kutongoza wasichana. Aliweza kufanya na kulala na wasichana 1000, na alikuwa katika chuo kikuu cha Ghana, Legion Accra, na pia alikwenda kwa waganga ili aweze kukuza uume wake, na akapewa vitu akavipande. Hii ilimfanya ajiungamanishe moja kwa moja kuzimu. Aliwahi kuwa kiongozi wa vijana kanisani na akafanya mapenzi na wasichana wengi kanisani hapo. Baadaye nikaonyeshwa mchungaji ambaye pia alikuwa akifanya kazi za uinjilisti kwa kasi kubwa mno. Aliitwa Francis, ambaye alikuwa kanisa la Methodist. Alikwenda kwa waganga kujipatia hirizi itakayomwezesha kutokupingwa, yaani asikataliwe kwa jambo lolote lile atakalolisema. Alikuwa akitongoza wasichana na hawakuweza kumkatalia, na pia alikuwa ni shoga. Nikamwona mwanadada ambaye pia alikuwa ni mtangazaji wa habari kutoka hapa Ghana, na kabla hajafa alikuwa akitumia makeup alizopewa na mganga wa kienyeji, na lengo lake lilikuwa ni kupata umaarufu, kibali na kupendwa na watu, na alikufa kwa ugonjwa wa kisukari na kujikuta yupo kuzimu kutokana na yale aliyoyatenda hapa duniani. Mpendwa, Mungu hapendi utegemee jambo lolote mbadala na yeye. Ezekiel aliambiwa na Mungu katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 13 na mstari wa 18, Bwana Mungu asema hivi: ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vyao kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmejinajis kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziuza roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi: Tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Ezekiel sura ya 13 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Mpendwa, nilipokuwa kuzimu niliona mambo mengi ya kustahajabisha. Wapo watu ambao makazi yao ni kuzimu kwa sababu walikuwa katika vyama na walikuwa ni wanavyama wa vyama vya kishetani. Nilionyeshwa wachungaji 7 ambao walikufa hapa Ghana, na wote walikuwa katika vyama vya siri vya kishetani. Walikuwa wakivaa mavazi ya kishetani na walikuwa wakitumika kanisani. Walikuwa wote manabii na walikuwa na pete za ajabu ambazo walikuwa wakizitumia kufanya miujiza na kutabiri katika makanisa yao. Wote walikuwa wakilia kwa uchungu huko kuzimu. Nikaonyeshwa mwimbaji mkubwa wa Injili ambaye alishafariki hapa Ghana, naye alikuwa akisema ni mchungaji, naye pia alikuwa ni mpiga ramli wa Kihindi, Indian man, kwa ajili ya kupata msaada kwa ajili ya uimbaji wake. Kama wewe ni mwimbaji ama ni nabii ama ni mchungaji, onyo kwako, fanya kazi ya Mungu kwa uwazi na ukweli. Usitegemee uongo katika kazi yake. Usijikweze kwa uongo na shuhuda za uongo. Makazi yako yatakuwa kuzimu. Lihubiri neno la Mungu lililo la kweli, ili Bwana aweze kuyaona na kuyafuata yote yaliyo ya kweli. Usije ukabaki. Mpendwa, Mungu ni halisi na injili yake ni halisi na kazi zake ni halisi. Mwimbaji huyu alisema mganga alimpa mafuta na uvumba wa kichawi ambao alitakiwa awe na uchoma, na pia alikuwa na pete ya kichawi yenye kumpa mamlaka ya kutoa kanda, yani album nyingi za muziki. Utashangaa leo nyimbo nyingi hazina utukufu wa Mungu, ila zinapendwa na mataifa na zinapigwa katika mabaa na mkusanyiko wa watu wa kidunia. Mwimbaji huyu alitakiwa kulala na wanawake katika makanisa, amelala na wanawake wengi sana. Kuzimu kulikuwa na funza wakali waliokuwa wakiutoboa mwili wake kutoka kichwani hadi miguuni, yaani kila sehemu ya mwili wake. Na wakati huo huo moto mkali ulikuwa ukimwakia na kumuunguza sana. Naye alikuwa ameandikwa kwenye paji lake la uso namba 666. Niliona baadhi ya watu kutoka Ghana. Niliona watu baadhi kutoka nchini Ghana walikuwa wakivaa pete za dhahabu, silva na chuma tofauti tofauti, na wote walikuwa wanachama wa vyama vya kishetani, Freemasons ama wajenzi huru. Nilionyeshwa waziri aliyopita wa uchumi nchini Ghana ambaye alikuwa kuzimu kwa sababu ya kuwa mwanachama wa vyama vya siri vya kishetani, Secret Society, na alipewa nguvu za giza zenye kumpa akili nzuri mno. Nilimuona mchungaji kutoka Ghana aliyeitwa Alfred ambaye alimtafuta malkia wa kishetani wa pwani, Queen of the Coast, kwa ajili ya kupata nguvu. Naye alikuwa na pete na kitambaa cheupe. Kitambaa kilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji na pete ilikuwa kwa ajili ya kutoa mapepo. Moto wa mateso juu yake ulikuwa mara saba zaidi ya wengine. Wote pale walikuwa wakitumia hirizi. Nilionyeshwa mwanamke kutoka nchini Nigeria ambaye alikuwa akitumia limbwata ama charm kwa Kiingereza, ili mume wake atakapokufa yeye azirithi mali zote. Kwa bahati mbaya, huyu mwanamke alikufa kabla ya mumewe na kujikuta ndani ya moto mkali kuzimu. Bwana alinionyesha wanafunzi mbalimbali wakiwa na mabegi migongoni mwao, kuanzia shule ya msingi, sekondari hadi chuo. Nao wanafunzi hao Walikwenda kutafuta dawa, yani hirizi, kwa waganga wa kienyeji ili wafanye vizuri katika masomo yao na hivyo kuwafanya wanafunzi wenye akili shuleni. Bahati mbaya hawakuweza kumaliza elimu zao na wakapatwa na mauti, wote wakafa na kujikuta wakiwa kuzimu. Niliona baadhi ya wanafunzi kutoka katika shule maarufu sana hapa Kumasi nchini Ghana. Niliwaona madaktari, medical doctor, wengine walikuwa kuzimu, na mmoja wao anaitwa Dr. Frimpong, ambaye aliponiona alieleza kuwa yupo kuzimu kwa sababu alipokuwa duniani alikuwa amejiunga na vyama vya siri vya kishetani. Huko alipewa pete ili iweze kumlinda, naye alikufa kwa ajali na kujikuta yupo kuzimu akiwa moto. Niliona wanasheria wengi, niliona mahakimu, niliona majaji, wote wakiungua motoni. Nao walikuwa katika sehemu za vyama vya siri, yani secret societies, na wote walitafuta shetani ili wapate ulinzi. Walikuwa na pete za kishetani ambazo waliamini zilikuwa zinawalinda walipokuwa hai. Nilionyeshwa binti ambaye mimi binafsi namfahamu. Alikuwa akiishi kwa Daso hapa nchini Ghana, naye alienda kwa waganga wa kienyeji ili aweze kupata mchumba. Naye alienda kwa waganga wa kienyeji ili aweze kumpata mchumba aliyekuwa rafiki yake, naye alikufa kifo cha aibu mno. Baada ya hapo yupo kuzimu sasa, anaungua moto kutokana na makosa yake aliyoyafanya. Nikamwona mtu mmoja ambaye anaitwa Budo, ambaye alikuwa Bukrom nchini Ghana. Alipokuwa hapa duniani, mtu huyu alikuwa na nguvu sana, mpaka polisi walikuwa wanamuogopa. Aliniambia, nilikwenda kwa shetani kutafuta miujiza ya kuwa na nguvu na uwezo mkubwa. Nilikuwa na kinga dhidi ya risasi, visu na silaha nyingine. Nguvu hizo zilinifanya mwili wangu uwe kama chuma. Hata hivyo, nilipopigwa risasi ilikuwa haingii mwilini mwangu, ila tu inaweka alama. Ilinibidi nimuuzie shetani nafsi yangu ili niweze kufanikisha haya. Huyu mtu pia yupo kuzimu motoni akiteseka na mapepo, wakitumia mkuki ya moto mwekundu kumtoboa toboa mwili wake na kuuchana chana. Niliona makahaba walikuwa wakikimbizwa na mapepo ndani ya moto, na hao mapepo walikuwa wakiwabaka hao mabinti ndani ya moto huo. Hao mabinti walienda kutafuta hirizi waweze kufanya biashara ya kujiuza bila kudhurika na kuuawa. Mmoja wao aliitwa Joana, naye alisema, nilikuwa na nguvu ya kuyeyuka sehemu kama hiyo ambayo nilihisi kuna hatari. Wanawake wote hawa wapo kuzimu kwenye moto wakiteseka, na wanateseka kweli kweli. Nilimuona mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Antifua, naye alikwenda kupata maji matakatifu kwenye galoni kubwa kutoka kwa nabii aliyekuwa Ghana. Mwanamke huyo alifanya maji hayo kama Mungu. Hayo maji yalikuwa ni ya kipepo, na dada huyo alipokufa aliishia kuzimu. Nilimuona Frank ambaye alitokea nchini Ghana, naye alienda kupata kitambaa cha mkononi, handkerchief, ambayo aliitoa kwa nabii, na kwamba kwa muda wote alipokuwa akijifuta usoni aliendelea kupata kibali. Alijipatia kibali kila alipokwenda, na hiki kitambaa kilikuwa ni cha kipepo. Alipokufa akiwa na dhambi hii, na yeye aliungua moto kuzimu. Nilipokuwa huko kuzimu, kwa mbali niliona korongo. Kulikuwa kama vile na watu 10,000 wakiungua moto kwenye lava, ujiuji wa moto. Mapepo yalikuwa yakiwacheka na kuwakejeli yakisema, wote nyinyi mmetumia pete zetu za ajabu. Niliposogea karibu nikajua jina la mtu mmoja katika kundi hilo. Alikuwa akiitwa Mchungaji Afrie kutoka nchini Ghana. Alisema alienda kupata pete ya uponyaji Kulikuwa na karibu wachungaji 2000 katika eneo hilo, eneo la watu ambao walikuwa wakitumia pete za maajabu kutoka kwa shetani, na hao walikuwa ni kutoka katika nchi zote hapa duniani. Nikamwona kijana mmoja ambaye nilikuwa namjua awali hapa Ghana na alishafariki. Huyu kijana alikuwa mzuri sana wa sura, na alipokuwa hai hapa duniani alikuwa na marafiki wengi wa kike anatembea nao, na sasa yupo kuzimu kwa sababu ya uzinzi. Niliona mkanda wa moto kiunoni mwake, ambao mkanda huo ulikuwa unamuunguza yeye na kumkatakata. Naye alisema, najuta kwa yote niliyoyatenda, najuta, maana vyote vilivyokuwa vikitendeka hapa duniani vilikuwa ni ubatili. Alikuwa akilia. Pia niliona mapepo watano wakiwa na mabegi makubwa yaliyojaa kila aina ya fedha kutoka nchi mbalimbali, na zilikuwa zimetolewa kwa wote walioingia mikataba na shetani ili wapate utajiri wa masharti ya kuuza roho zao kwa shetani, na watakufa baada ya muda. Kwa wale waliojiunga katika huu mfumo, na mara tu utakapojiunga unakuwa umefungia roho yako kwenda kuzimu mara moja. Utakapokufa utajikuta kuzimu ndani ya moto. Nilimuona mjumbe wa shetani, nikamwambia mtu kuwa ataishi miaka 7, lakini kiukweli hiyo yaweza kugawanya kwa 2 tu, na mtu huyu kufa tu baada ya miaka 3.5 na kujiunga kuzimu katika moto. Mpendwa, hii ni sehemu ya kwanza na acha niishie hapa. Usikose kufuatilia sehemu inayofuata na utayajua mengi ndani ya maono haya ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Agyarko kutoka nchini Ghana. Mimi naitwa Eric Audax. Kwa shuhuda za kweli na simulizi za kweli, usiache kutufuatilia hapa Promover TV. Pia unaweza kuwasiliana nasi kama una shuhuda, una jambo lolote ambalo unahitaji kufahamu kutoka kwetu, kwa mawasiliano haya kupitia 0784 074 462 ama kwa nambari 0766 29 43 35. Usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Mimi ni Eric Audax.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.